Quality education that is accessible to all.
Na serikali imetangaza kuzindua oparesheni ya kuwakamata wote watakaopatikana wakivuta au kuuza shisha. Akizungumza huko Murang'a katika mkutano wa kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya wa nyanjani maarufu CHPs, katibu katika wizara ya afya Mary Muthoni ametaja kuwa serikali kupitia asasi kadhaa za usalama itaanzisha rasmi msako huo, huku akitaja kuwa bidhaa hiyo ina madhara sio tu kwa watumiaji ila pia kwa wale walio karibu na maeneo yanayovutwa shisha. Haya yanajiri baada ya mahakama ya rufaa kushikilia uamuzi wa mahakama ya juu Disemba mwaka jana wa kuharamisha utumiaji na uuzaji wa shisha. Tahadhari ikitolewa kwa yeyote atakayepatikana akitumia na kuuza bidhaa hiyo kuwa mkono wa sheria utamkabili. Aidha, operesheni hiyo itaanzishwa mtawalia kote nchini, huku tayari mafunzo yakitolewa kwa wahudumu wa afya wa nyanjani kuhusu athari za matumizi ya tobako.
You should include tobacco use in the training so that we have 1 hour, just 1 hour, to be given an overview of the new products in the market for tobacco. I said they are electronic cigarettes. Kuna vitu ingine inaitwa pouches. Inakaa ile kakitu ya ile sachet ya majani chai. Ile tunapeangwa kwa hoteli tunaweka kwa tea bag. Inakaa hiyo. Sasa wewe unapewa hiyo unaweka hapa chini ya ulimi. Sasa unaendelea kuongelesha mtu, lakini mtu anaendelea tu kuwa mahai mahai. Na mko pamoja, unashangaa kwani nimekucharge na nini? Hujakunywa chai kwangu, sijaona ukikunywa kitu. Lakini unaendelea tu kuwa mahai mahai. Tunaweza tukadanganywa na mambo mingi sana. Umesikia hii maneno inaitwa shisha, si ndio? Watu wanaweka bangi kwa mtungi wanaanza kuvuta. Wanaiita shisha. Sasa hiyo maneno hiyo hatutaki kuitikia. Because itatuharibu. Itatuharibu. Na pia wewe ukivuta hiyo smoke ukiwa karibu, hata wewe ndio ina affect zaidi.
Na mamia ya vijana ambao ni wasanii katika fani mbalimbali ikiwemo